Back to my channel. If it's your first time here, thank you so much for clicking by. Please don't forget to subscribe. If it's not your first time, thank you so much for coming back. Please give this video a thumbs up and let's get started. So today we are going to make beef pilau, and these are our ingredients. We have some beef masala, garam masala, and black pepper. We also have some chopped onions. These are red onions. We have some water, and we have our beef. This is like a half a kg. We have salt, some cooking oil. This is just vegetable oil. Our pilau masala, ginger and garlic paste, our potatoes, and we have our rice. This is like 2.5 glasses of rice. We will start by boiling our meat. Then add some salt. This is salt. We also add our spices and 1 tablespoon of ginger and garlic paste. Tutakoroga ndio ishikane. Then tuifinike, tuiache ichemke mpaka ikauke maji yenye yako nayo. Ikikauka maji, tutatia maji tena ya kuchemka nayo, but tutaweka kidogo kidogo. Yakikauka tunaongeza na tuiache ichemke sasa. Nyama yetu ikiendelea kuchemka, I'm going to wash our rice. Nitaiosha, nimwage maji, sitaisoak. Nitaiosha na niiweke kando bila maji. Mchele wetu ndio huu, nimeshauosha but sijausoak. Sijaweka maji yani. Nitauweka kando. And please, kama unaosha mchele, make sure umeuosha kama mara tatu mara nne hivi mpaka maji yakuwe clear kabisa, ndio tutoe ile starch yenye iko nayo. Alafu pia wewe inasaidia mchele utoke moja moja. So osha mchele vizuri mpaka ukuwe msafi. So tutauweka kando, tungoje nyama zetu ziive. Tutaangalia nyama zetu sahi kama zimeiva. Unaweza kuonja, lakini chunga usije ukaonja zote. Then tutaziweka kando. Nitaziweka hapa kwa hii bakuli kabisa ikiwa nayo maji yake. Then tutatumia hii sufuria, tutairegesha kwa moto na tuanze kukaranga vitunguu vyetu tupike pilau. Tutaanza kuweka vitunguu vyetu. Alafu tutie mafuta.
Sababu nyama yetu iko na mafuta mengi, nitaweka tu mafuta kidogo. Na tuache vitunguu vyetu viive. Vitunguu vyetu vikilainika, vikianza kuturn golden brown, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi iliyopondwa. Tutaweka na viazi vyetu. Alafu tutatia nyama zetu, but hatutatia na haya maji, tutaweka nyama peke yake. Na tutakoroga kila kitu kiingiliane. Tutatia pilau masala yetu. Hii nimeitengeneza mwenyewe, nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza pilau masala from the raw spices to this. Nitakoroga. Kama mmenotice, pilau yangu sieki tomato ama tomato paste, but kama unapenda unaweza eka sahi, unaweza eka tomato sauce, no tomato paste, unaweza iweka sahi. So tutakoroga, taongeza hii yenye nimebakisha na nikoroge. Sasa siri ni kama unataka pilau yako ikuwe na ile brown, ikuwe na ile brownish color, utakoroga hapa uhakikishe kila kitu imeturn brown na hizi nyama zikuwe kama zimekauka kauka, yani zishikane na hizo spices. So ukimake sure nyama zako zimeshikana vizuri na spices na viazi pia, tutaeka maji. Nimetumia hii glass kupimia mchele, so nitatumia hii pia kupimia maji. Nimetumia vikombe 2.5 vya mchele, so nitatumia vikombe 4, vikombe 5 vya maji. Na tutaanza kuweka na ile supu yetu ya nyama yenye tumechemshia maji, tumechemshia nyama. Hii ni kama glass moja.
Tutaweka chumvi kiasi, manake nyama tumechemsha na chumvi. Tukoroge na tufinike, tuiache ichemke. Maji yetu yakichemka, tutatia mchele sasa. Na tutakoroga kiasi. Na tupunguze moto, tufinike, tuache uive polepole. Tuangalie pilau yetu kama imekauka kabisa. Kumbuka tushazima moto sahii. Lala. Hata viazi zimeiva. Pilau yetu ndio hii. Tutaserve. Nitaserve na hii, sitaserve na mwiko. Pilau yetu inavutia. Alafu usiwe unanyima pilau nyama. Pilau nzuri inataka nyama. Ukiamua kupika pilau jitolee, ununue nyama ya kutosha. Okay, pilau yetu iko tayari, tumesha serve. Na ndio hii Kama mnavyoona mchele umetoka moja moja na inanukia utamu. Pilau ikikuwa complete inafaa kuwa na kachumbari na inafaa kuwa na pilipili ya kukaranga. Ukitaka unaweza ongezea ndizi hapa, alafu mambo shwari. So chakula chetu cha leo ndio hichi. Thank you so much for watching mpaka mwisho. Please don't forget to like, share kabisa na wenzako wajaribu hii recipe. Ni rahisi sana na haitumii viungo vingi. And see you in my next video. Bye.